ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه الذين لبوا نداءه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tumo ndani ya misimu ya khairat, tumo ndani ya misimu ya barakat, ni neema kwako wewe Muislamu kusema alhamdulillah. Mola lengo kubwa ambalo alimweka binadamu katika dunia ni kwa ajili ya kufanya ibada, bali mengine ni katika hali ama ni katika furua ambazo kwamba amewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipomweka binadamu kwa ajili ya ibada, akamwekea kila aina njia namna ya kufanya ibada kama zile. Si kwamba alikuwekea ibada basi uzitafute kwa taabu, la, bali akatokea nyakati, akatokea masiku, akatokea miezi, ili binadamu siku zote awe ni mwenye kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa misimu ambaye alitokea ni mwezi mtukufu wa Shaaban, na ni mwezi ambao kwamba sallallahu alayhi wasallam anasema akthara nnas, watu wengi yataghafaluna, husahau, hughafilika na mwezi wa Shaaban, kwa sababu mawazo yao, fikra zao huwa zinawaza Ramadhani. Vile vile Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia na kumkhutubia mtu ambaye kwamba yuko ndani ya mwezi wa Shaaban, kumwambia ya baghi alkhair, ewe mwenye kutafuta mazuri, wewe mwenye kutaka kuwa karibu na Allah, aqbil, fanya bidii katika kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya baghi ashar, na wewe mwenye kufanya maovu. Rajabu imeisha na muasi Allah, Shaaban imeingia bado uko katika hali ya kumuasi Allah, huna fikra wala mawazo ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anakuambia ya baghi ashar aksir, punguza, rudi kwa Allah, regea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Ramadhani ikiingia uwe ni katika watu ambao kwamba Mola atazungumza na wao, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Mara nyingi Ramadhani ikiingia kuna watu Mola azungumzi nao na Mola hajawapatia habari ya siyamu, na siyamu ile haiwahusu, lakini wanafunga. Hawa tunawaita wapenzi watazamaji, ama ni watu wenye kusindikiza wenzao. Kwa nini? Kwa sababu hawakujiandaa ndani ya Rajab, hawakujiandaa ndani ya Shaaban. Ramadhani ilipoingia imewapata hali ya kuwa hawajakuwa wasafi katika nyoyo zao. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Shaaban uko katika misimu ya khairat, ukiwa ndani ya Shaaban uko katika misimu ya rahma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa fadhila ya Shaabani ni kuwepo siku ambayo kwamba bora inayoitwa nisfu Shaaban, nusu ama katikati ya Shaaban, ambayo twatarajia insha Allah itakuwa siku ya Jumapili. Siku hii ni siku ambayo kwamba alayhi salatu wassalam aliwahimiza masahaba. Ni siku ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani yake Mola anapanga budget, ndani yake Mola anapanga mambo ambayo kwamba yatakayofanywa kuanzia tarehe 16 ya Shaabani mpaka itakapokuja nisfu Shaabani ingine. Ndio Mtume akatuhimiza ikifika nisfu Shaaban, kwa Muislamu, kwa mu'min, usilale, usicheze, usipuzie, Ndani yake ni siku ambayo kwamba Mola anajibu dua. Miongoni mwa fadhila za Shaaban, ina masiku zake, japokuwa ni zote, kuna siku ni bora ambayo ukimnadi Allah na kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, dua yako inakuwa ni mustajabu. Ukisoma katika kitabu cha Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, kitabu cha Al-Umm, anasema inna duaa yustajabu fi khamsi layalin, hakika dua inajibiwa katika masiku matano kwa muumini yoyote. Masiku haya yakikupata usiyachezee wala usiyapuzie. Shida sisi Waislamu tumepewa chansi nyingi, lakini huwa twazichezea. Ukiangalia tumepewa chansi ya Rajab. Mola Subhanahu wa Ta'ala anayezungumzia Rajab na pia kutuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, lakini Rajabu inaisha, kuna wengine hawana habari kuwa ni chansi anayoyatakana arudi kwa Allah. Umepewa mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi ambayo kwamba sallallahu alayhi wasallama akiufunga, akikithirisha ibada, akiwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi waumini tumelala wala hatuna habari, na chance unayo. Tumepewa Ramadhan ambayo Ramadhani ikija atakana ufunge kwa ajili ya Allah, uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine Ramadhani inaisha wakati hujapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumepewa miezi ya haji kuanzia Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, ni mawasimi alkhairat. Shida sisi twalala wala hatuna habari. Kwa sababu gani? Shaghalatna dunia, dunia imetushughulisha tukasahau akhira yetu. Imamu Shafi'i amesema katika kitabu chake cha Ummu, tumepewa siku tano. Hizi siku ukiomba dua yoyote mustajabu, itajibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema siku ya kwanza Lailatul Jumaa, Alhamis, usiku kwa mke Ijumaa, mu'min ukamka usiku ukataraka raka mbili na kumlalamikia na kumlilia Mola wako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atajibu dua yako. Siku ya pili ni Lailatul Adha, siku ya kuamkia Eidul Adha, nayo ni siku ambayo kwamba Mola anajibu dua yako. Siku ya tatu akasema ni Lailatul Fitr, siku ya kuamkia Eidul Fitr, unapomuomba Allah Mola atajibu dua yako. Ingine akasema wa awwalu lailatin min Rajab, na usiku wa kwanza katika mwezi wa Rajab ukamlilia na kumnadia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola atajibu dua yako. Alafu siku ya mwisho akasema wa lailatun nisfi min Sha'ban, na usiku wa nisfi Sha'ban mukakaa chini kuanzia baada al-maghrib, wewe na familia yako, wewe na marafiki zako. Leo tumewekewa ni jalasati ziko katika msikitini kutangaziwa dua ya nisfu Shaaban. Huwezi kuomba ukainua mikono yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala akarudisha mikono yako mitupu, lazima atakujibu dua yako. Hizi ni siku tano atakalo zipatilize, ikiwemo nisfu Shaaban ambayo imo ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, idha kanat lailatun nisfi Shaabana, inapofika usiku wa lailatun nisfi Shaaban, faqumu lailaha, basi uhuisha usiku ule kwa kusimama usiku. Na hakuna swala ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anaipenda kwa mja wake kama yeye, licha amri, kwa sababu salatu subhi ni amri ya Mola, salatu dhuhri ni amri ya Mola, salatu al-asri ni amri ya Mola, salatu al-maghribi ni amri ya Mola, mpaka salatu al-ishai ni amri ya Mola. Lakini kuna ibada si paka uamrishwe, maadamu ni sunna Mtume akafanya. Ndio kisoma usulul fiqh ikafanywa ni ibada ya mustahab ama ni ibada ya mandub kwa anayetaka. Wewe kando na amri za Allah ukajifunga nafsi yako ukasema la, acha nisimame usiku nitekeleze sunna wewe mwenyewe bila kujilazimisha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu muumini huyu yuwampenda zaidi kuliko yule ambaye kwamba amefanya faradhi peke yake. Japokuwa pia faradhi ataingia peponi, Kwa sababu kuna sahaba alimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, waonaje, nimeswali swala tano, nikatoa zaka, nikafunga Ramadhan, nikaenda hija, nisizidishe chochote katika yale ambayo kwamba ni faradhi, aadkhulul janna? Je, Mtume nitaingia peponi? Mtume akamwambia naam, lakini pepo ya mtu ambaye kwamba alifanya faraidhi peke yake na pepo ya mtu ambaye kwamba alifanya faraidhi pamoja na sunan za Mtume alayhi salatu wassalam haiwezi kuwa sawa. Yule atakayesimama katika nisfu Shaaban kwa ajili ya kuuisha usiku kama ule kwa ibada, basi Mola anawaeleza watu kama hawa, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yoyote anayetarajia kukutana na Allah, yoyote anayetarajia kusamehewa na Allah, yoyote anayejiona yeye ni mpungufu mbele ya Allah, hawezi kukubali usiku kama huu upite kwa kulala. Hawezi kukubali usiku upite kwa kusema sana. La, atatenga wakati wake ili amwombe Allahu subhanahu wa ta'ala, ili atake istighfari kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni siku ambayo kwamba fiha yufraku kullu amrin hakim. Tizama asalafu salih, wanazoni, watu wema waliotangulia, walipokuwa wakipata ibada kama hizi ama chansi kama hizi, walikuwa hawalali, na wengi wamepanda daraja kwa kuisha sunan kama hizi. Leo twalia matatizo, twalia taabu, twalia shida, hatuna salama, hatuna sakina. Kwa sababu gani? Dua zenyewe hatuna. Kwanza sisi kujiombea hatuna. Pili, sunna ambazo kwamba tumewekewa kuziuisha pia hatuziuishi. Kwa nini tusiwe na taabu? Kwa nini tusiwe na shida? Lakini zikija chansi kama hizi ambazo abwabu rahmat za Mola Subhanahu wa Ta'ala ziko wazi, na ukamnadia Allah, wallahi Allah atakusamehe, Allah atakufungulia, Allah atakuondoshea matatizo, Allah atakuondoshea dhiki ambayo kwamba unayo, maadamu sunna ambazo kwamba Mtume alayhi salatu wassalamu amezieleza, utakuwa ni mwenye kuzitekeleza. Kwenye hadithi ya Mtume anaposema idha kanat lailatu nisfi Sha'ban faqumu lailaha, simameni usiku wake. Baada ya kusimama usiku ni sunna, na Mola anajua kuwa amesimama, kama alivyomkhutubia Mtume alayhi salatu wassalam, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Quran alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, mpaka mwisho wa aya. Hii ni sifa, ama hizi sifa ni za wale ambao kwamba Mola anawatizama usiku wakisimama na kumlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutaka istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mungu alimwambia Mtume, Mungu yuwajua wewe unasimama usiku, walladhina ma'ak, na wale ambao kwamba waliokuwa pamoja na wewe, tukiwemo na sisi. Yoyote anayesimama usiku, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatambua swala yako. Kwa hivyo utakapohuisha usiku wa nisfu Shaaban kwa kusimama usiku, swala yako haijaenda bure. Mwisho wa hadithi, Mtume alayhi salatu wassalamu akasema, wasumu naharaha, na fungeni mchana wake. Yani usiku mumekesha na ibada, ikifika mchana kesheni na shindeni na ibada ya saum. Kwa sababu gani? Usiku wake ni baraka za Allah na mchana wake ni futuhati za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, waonaje usiku huo umekesha na kisimamo ukashinda na saum, Allah atakutizama na nadhara gani? Allah atakuangalia na jicho gani? Ni jicho la rahma. Tasema mja wangu ametambua siku ambayo kwamba mimi napanga mambo yangu. Ndo wanazoni wakatekea dua ambayo kwamba siku hiyo ikifika kuwa ni mwenye kuisoma. Na dua hiyo ikagawanywa katika vipengele vitatu.
Kusoma suratu Yasin ambayo kwamba ya kwanza unaomba tuli al-umr, Mola Subhanahu wa Ta'ala arefushe umri wako. Tena katika kurefusha umri usiombe umri tu mrefu. Hapa tuli al-umri bimaana umri uwe na baraka. Kuna watu wataishi sana duniani lakini umri wake ni habaa manthura. Tizama maimamu waliotangulia, tukitaja kina Bukhari, hawakuishi miaka 80 duniani, hawakuishi miaka 150 duniani. Walipata barakatun fil umri, walipata baraka katika umri. Kazi walioifanya ila qiyami saa watatajwa, kazi walioifanya mpaka siku ya kiyama watapata radhi za Allah. Mola aliwapatia baraka katika umri. Kwa hivyo ikifika nisfu Shaaban baada al-maghrib, usiwe na mchezo wowote, stori ziwache, mnadie Allah kumuomba baraka katika umri wako. Hata kama utaishi miaka 20, hata kama utaishi miaka 30, lakini miaka 30 itabakia ila qiyami saa. Tujiulize, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya dawa miaka 50? Ama Mtume amefanya dawa miaka 80? La, Mtume amefanya dawa miaka 23, ambapo wewe mwenye miaka 23 ukiulizwa umefanya nini, hakuna chochote ambacho kwamba utakachoelezwa. Kwa hivyo katika fadhila za Shaaban, ikifika nisfu Shaaban, omba barakatun fil umri, Mola akupe baraka katika umri wako, usiwe ni umri wa kwenda tu habaan manthura. Jambo la pili, uombe al-istighnau anin nas, kujitosheleza na watu. Uwe wewe unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Shida ambayo kwamba iko sasa, sisi badala ya kumtegemea Mola, wewe una mtu wako fulani ndo amtegemea. Shida zako fulani uenda kuzeleza kwa mtu huyo, mtu huchoka. Mtu mwisho atasema huyo sitaki kumuona, kwa sababu wewe unamuomba binadamu mwenzako. Binadamu mwenzako sifa ile ile ulionayo ya ubinadamu, yeye pia anayo, hata kama atakuwa amekuzidi kipato, yeye tusema anacho zaidi. Usimlilie matatizo yako. Ikifika nisfu Shaaban, muombe Allah subhanahu wa ta'ala al-istighna'u 'anil nas. Ndo maneno ya Sayyidina Umar alipoyasikia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, anasema Mtume, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Ikiwa nyinyi mtamtegemea Mola uhakika wa kumtegemea, basi Mola atawaruzukuni kama ndege. Hutoka hana habari, ana njaa, lakini akirudi ameshiba. Sasa ikifika nisfu Shaaban, muombe Allah alistighna. Jambo la tatu, uombe katika umri wako balaya Mola akuepushie, balaya, mitihani, matatizo. Nani asiyekuwa na matatizo? Lao msikiti utafungwa, tuseme kila ambaye hana matatizo atoke, tutabaki hapa sote tuna matatizo. Kama huna matatizo ya riziki, uweza ukasema mimi sina shida ya chakula, una shida ya mwili. Uweza ukasema huna shida ya mwili, una shida ya watoto. Uweza kuwa huna shida ya watoto, una shida ya mke. Uweza kuwa una shida ya mke, una balaa ya tungu nzima. Sasa wewe ukiwa una matatizo haina haja uombe, wewe katu. Lakini ukiwa unajua una balaya, una mitihani, unajua una matatizo, ndugu yangu omba. Na miongoni mwa matatizo ambayo kwamba yatakikana ndo lengo kubwa ni kuomba pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nana Aisha mke wake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimuuliza, ya Rasulullah, je, ikinipata Lailatul Qadr katika mwezi wa Ramadhan nifanye nini? Mtume anamwambia Aisha, ukiipata Lailatul Qadr usitatizike na mambo mengi, omba dua moja, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na wewe usije ukakaa ukawaza Mola nataka utajiri, yani ukaomba dunia. Usiombe dunia, bali dunia ina siri moja. Mola alipoitengeneza dunia na akaiumba dunia ikakamilika, aliambia dunia, Ikhdim man khadamani, wewe dunia, ya ayatuha dunia, wewe dunia, ikhdim man khadamani, mtumikie atakayenitumikia mimi. Yani dunia kuwa mdhalilifu, kuwa huna maana kwa yule ambaye kwamba atakuja ofisini kwangu kunitumikia mimi Allah. Ndio utapata yoyote mtumishi wa Allah, Mola anaidhalilisha dunia na vilivyomo ndani ya dunia kwake yeye, bali yeye haifati dunia, japokuwa hana haja na dunia, lakini dunia inamfata. Kwa sababu gani? Ameamua kuitumikia dunia. Kisha Allah akaambia dunia, wastakhdim man khadamaki, na umtumishe anayekutumikia wewe. Yoyote atakayeendea dunia mbio, akiamka, akilala, mawazo yake, matarajio yake ni dunia, dunia mtumishe. Ndio kuna mtu watoto amsikitikia mpaka sasa, shekhe, watafuta nini? Si utafute msamaha kwa Allah. Dunia na wewe, wewe na dunia. Na kama mshairi alivyosema, ad-dunya hiya aqallu min al-qalil, miongoni mwa vitu vidogo, vitu vichache visokuwa na maana ni dunia. Waashiquha, na mwenye kuipenda dunia, adhallu min adhalil, ni katika watu wadhalilifu wasokuwa na maana. Sikwambii hata usitafute kazi, usifanye kazi, la. Kuna kupenda dunia mara mbili. Sisi tumo kwenye kigawanyo cha kupenda dunia kiasi cha kuwa unaweza kumuua mwenzako, kiasi cha kuweza ukamfanya mwenzako mwenda wazimu. Yaani umeipenda dunia inakukontroli wewe, wala wewe huikontrol. Walikuwepo maswahaba mabilionea, walikuwepo maswahaba walikuwa na pesa, Mola amewapa dunia, lakini walipopewa ile dunia hawakukubali dunia itoke kwenye mikononi mwao kuingia kwenye vifua vyao kama sisi. Sisi dunia imetupita kwenye mikono ikaingia katika mioyoni mwetu, ina kontroli dunia. Wewe hatokaambiwa mwanzo swali ndio ende ukafanye mpango wako wa riski. Hiyo riski itapita, imekuingia. Yani wewe huna hakika na kila ambacho kwamba hata wakifanya. Wale maswahaba walitanguliza Mola na hawakukubali dunia ingie kwenye mioyo yao, japokuwa dunia Mola alikuwa amewapa, wakawa wanaikontroli namna wanavyotaka. Licha sisi inatupeleka namna dunia inavyotaka. Bana, leo usiswali, wewe acha dini yako, wewe tusome Qur'ani kwa sababu ya maslahi ya dunia. Maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam akiyapokea Sayyiduna Ali bin Abi Talib, anasema irtahalat ad-dunya wa hiya mudbiratun wartahalat al-akhiratu wa hiya muqbilatun kunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya al-yawm al-amal wala al-hisab wa ghadan al-amal wa ghadan al-hisab wala amal. Sayyidina Ali anasikia haya maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema jamani, dunia ndio ishaanza safari yake, ndio hivyo imeondoka, lakini kuondoka kwake wahia mudbiratu, iko karibu kuisha, ni yenye kukunjwa. Dunia si ya milele. Kisha akhira nayo ishaondoke, ishafunga safari, wahia muqbilatun, lakini safari ya dunia ni ya kuja, si ya kuondoka. Mtume akamwambia maswahaba pamoja na sisi, kunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'i dunya, kuweni katika watoto wa akhira na wala msiwe katika watoto wa dunia. Hamu yako, mawazo yako, fikra yako iwe ni akhira. Fikra yako ujue kuna maisha ya kubakia. Zikija chansi kama hizi patiliza, usicheze. Hawa marafiki tulionao ni kudanganyana. Ukisoma Suratul Furqan, Mola anasema watakuja marafiki wawili waliopendana, kwa sababu sisi tuna unafiki wa kupendana. Mi rafiki yangu, rafiki yako katika kumwasi Allah, rafiki yako katika kuzidi kuwa mbali na Allah, huyo ni rafiki wa kweli? Hawa marafiki watakuja mbele ya Allah, moja akilalamika kumwambia Mola, wallahi fulani singemfanya rafiki, amenipoteza, amenichukulia wakati wangu. Lakini wa anna lahu dhikra, utajuta, kujuta kwako kutakuwa hakuna faida. Kwa hivyo siku ya Jumapili insha Allah, ukikaa Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba ni vizuri uombe katika Shaaban, katika Lailatul Nisfi Shaaban, vitu vitatu usivisahau: barakatun fil umr, al-istighnau anin nas, na kuepushiwa balaa na mitihani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye alipopewa chansi na Allah baada ya kuambia inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa liyutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Hii aya iliteremka kwa Mtume Muhammad. Hata ukiangalia katika tafasir inamueleza Mtume Muhammad hii aya, nishakusamehe madhambi yako Muhammad, ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Sallallahu alayhi wasallama akapewa chansi nzuri. Jivute wewe ndo Mtume Muhammad, umepewa chansi hiyo na roho yako ulionayo sasa. Kuanzia leo ndo huswali wala sadaka hutoi wala yani, mimi Mungu ashanisamehe bana, sina tena. Angalia Mtume Muhammad alipopewa chansi hii alifanya nini? Bali ndo alizidi kuwa karibu na Allah. Mke wake akamlalamika, ya Rasulullah, ibada zote za nini na wakati Mola wake ashakusamehe? Mtume anamwambia, mke wangu, hutaki niwe mja mwenye kushukuru? Angalia, shukurani ya Mtume ni kuzidi kufanya ibada, maguu yake yanafura kwa ajili ya ibada. Wewe umepewa chansi ya kuomba, ndo hatuzitaki kabisa. Haya, sasa kuomba nini? Tuombe nini? Huna la kuomba, huna la kuomba. Ukikaa kaa peke yako waze, huna la kuomba kwa Allah. Hebu kaa peke yako waze, huna la kuomba, una matatizo. Wewe kile ukiswali swala yako ni makubuli. Kuna watu tukiswali swala zenyewe hazivuki hata misikiti unayoswalia, huwezi kuomba Mola atakabalia swala. Ukikaa kweli swala yake inakuwa makbuli, ama zaka zako unazozitoa ni makbuli? Kaa chini waze. Mtume alipata chance ya kusamehewa madhambi, bali ndo akazidi kufanya ibada. Tumepewa chansi ya maombi ni kuzidi kuomba matatizo yoyote, na Allah subhanahu wa ta'ala hachoki kuombwa, si binadamu Mola. Babuhu maftuh, mlango wake uko wazi, anytime yeye yuko tayari kukujibu maombi yako. Sasa ni wewe ufanye ubakhili wa kuomba. Pia huwezi kusema rabbana taqabbal minna, una uzito. Huwezi kusema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Itakuwa ni tatizo wakati umepata chance. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema lilladhina taqaw, kwa wale ambao kwamba waliomwogopa Allah wakapatiliza chansi walizopewa na Allah. Lilladhina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Kwa wale ambao kwamba waliomwogopa Allah, dunia hawakuiweka kwenye vifua vyao, dunia haiwakushughulisha na kuachisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa mawazo yao ni akhira. Mungu anasema inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar, watakuwa na starehe. System ya binadamu alioumbwa nao na Allah ni kupenda starehe. Hata yule maskini fukara ambaye kwamba hana pia hupenda starehe. Ndo namna Mola alivyomuumba binadamu. Hakuna binadamu ambaye kwamba hapendi starehe. Na Mola alipoona ametuumba na system hiyo, ndo akatuwekea pepo. Akasema pepo hiyo akaisifu namna alivyoisifu. Mwisho Mtume akasema ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at, hakuna jicho lishawahi kuona wala sikio kusikia starehe kama hizo. Sasa Mungu anasema binadamu mwenye kupenda starehe akamwekea sharti. Sawa, wapenda starehe, fanya hivi. Utakavyofanya hivi ndio utapata haya ya kustarehe. Mungu anasema watakuwa na pepo na mabustani yenye kupita mito chini yake, watakuwa na wanawake wao mutahara. Nani asiyependa wanawake? Labda wewe ikiwa huna nafsi. Kila mmoja hupenda wanawake, na Mola alipolijua hilo akawekea wanawake katika pepo. Tena akasema mutahara. Wengine duniani tuna wanawake lakini wachafu, si mke wako, unatembea na khabitha tu wewe. Mola anakuambia utakapofanya ibada Wewe ambaye kwamba ulimuogopa, peponi kuna wa azwajun mutahhara, kuna wanawake wasafi tahara kabisa, ni halali yako. Atakayekuozesha si babake wala mamake, la, ni Allah mwenyewe akisema wazawajnahum bihuril ain. Lakini sharti ni huku nyuma, chansi tuzipatilizeni ndugu zangu. Nikimaliza maneno yangu, Shaaban tuelekea Ramadhan. Usisubiri Ramadhan ujitayarishe, ni ujitayarishe hapa Shaaban. Miongoni mwa kuomba Allah akipanga bajeti yake, basi akweke katika watu ambao kwamba watakaoafikiwa kufanya khairi. Dua iliyowekwa na wanazoni inayoombwa kwa kila msikiti na makaratasi yanagawanywa, Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal tawli wal in'am, la ilaha illa anta dhahra allajiina wa jara almustajirina wa amana alkhaifina. Baada ya kumsifu Allah, kisha namwambia ya Rabbi, Allahumma in kunta katabtani indaka fi ummi alkitabi shaqiyan au mahruman au matrudan au muqattaran alayya fi rizqi. Unamlalamikia Mola, ya Rabb, ikiwa umeniandika kwenye kitabu chako mimi ni muovu, mimi sina riziki, mimi ni kadhaa, basi nakuomba bifadlik, kwa fadhila yako ya Rabb, nibadilishe, uniandike katika watu ambao kwamba suada, uniandike katika watu ambao kwamba maruzuqan, hawatopata shida kupata riziki, uniandike katika watu ambao kwamba muwafiqan lil khairat, watakaowafikiwa kufanya mambo ya khair. Fa innaka qulta wa qawluka alhaqa, na wewe umesema katika kitabu chako yamhu Allahu ma yasha, Mola hufuta ambacho kwamba anachotaka. Ikiwa Mola atakuwa amekuandika muovu ukamuomba, yamhu Allahu ma yasha, Mola atafuta na akuandike katika suada. Na tutarajia insha Allah kwa baraka ya nisfu Shaaban na ibada zitakazofanywa na waja wa Allah, basi Mola tusamehe dhambi zetu, atustiri aibu zetu, atupe taufiki katika kufanya mambo ya khair, na atujalie katika hao ambayo kwamba tuondoke duniani tukiwa radhi na tukikutana na yeye na yeye yuko radhi na sisi, na atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shukran, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.